Nilianza wakati nilikuwa mdogo sana. Wakati ilikuwa gari ya mzee wangu enzi zile ilikuwa Corolla DX. Sasa mimi nimejifunzia mle. Na siku tukienda shamba pale, ulikuwa nikichukua ile gari afu napiga piga misela. Kwa hiyo nilianza na gari moja ndogo, ilikuwa Evo 7. Nimecheza rally kama tatu hivi. Kwa hiyo nikaona okay, sasa acha ni change. Kwa hiyo nikaanza nikaongea na rafiki yangu mmoja anaitwa Hamud, Ali Hamud. Yeye ni mtu wa Tanga. Ana experience ya miaka nyingi sana kwenye rally. Ni kijana mdogo but ameanza wakati kwa mdogo sana. Kwa hiyo tukaanza tukaenda tukaenda tukaenda, sikuwa 2 day rally. Nakuja kushangaa tumechukua position ya pili.
Tuingie ndani sasa tuangalie tofauti ikoje huko ndani.
Karibu ya. Sawa sawa.
Mtazamaji, hii iko tofauti kidogo. Altaf atakuja kutuelezea zaidi, lakini kwa ninachokiona hapa ndani ni kwamba kuna vyuma ambavyo vimezunguka karibu ndani kote, lakini pia kuna hiki kidude hapa, sijui ni kitu gani hiki. Altaf atatuelezea vizuri. Na fire extinguisher ama kitu cha kuzimia moto kiko hapa karibu kabisa, na viti pia ni tofauti na viti ambavyo vipo kwenye magari yetu ya kawaida haya. Sasa ngoja na mimi niingie ndani sasa. Altaf, karibu bwana.
Karibu karibu karibu, ingia.
Nikae.
Kaa kabila sasa. Ndio. Karibu bwana.
Kikaa hapa unakuwa kama vile navigator.
Umekuwa ni
Sawa sawa.
Kwa hiyo bwana ndo Evo 10 yetu. Hiyo ndo mashine yenyewe. Ndo ofisi yetu tunasema.
Hii ndio ofisi yenyewe.
Hiyo ndo ofisi yenyewe. Unapoingia viwanjani pale ni kama unaingia kazini unapoendesha gari.
Sawa sawa.
Kwa hizi gari hii, especially gari hii ina vitu vingi sana. Hii ni fully electronic. Ni gari ambayo iko control na computer box ambayo ina ECU ya James pamoja na Motec. Kwa hiyo ni gari ambayo yani in short hii gari yote control box ya computer ina control hiyo gari. Kuna switch zetu ziko hapa ambazo tunatumiaga wakati tukiingiaga kwenye section. Kuna vitu vingi sana. Gearbox yake pia sio standard gearbox, hiyo ni dog box. Wakati tunaposema dog box manake unaweza ukaanza ukaingiza gear namba 1, unaona gear haingii hapa. Kwa hiyo ni dog box. Kwa hiyo gear ya kwanza unaingiza na clutch, ya pili unaingia kavu. Hii ni ku save time. Unapo shift gears wakati uko kwenye mashindano, sio mpaka upige clutch ubadilishe, una lose seconds pale. Kwa ukianza moja ya pili unazipiga tu kavu kavu. Zinaenda. Ina vitu vingi sana, ina handbrake hapa ya mkononi ambayo tunaendeshaga sisi. Kuna setting ya brake hapa ni bias valve inaitwa hiyo. Bias valve manake inategemea na section unavyocheza. Ukiona labda section ina mchanga mwingi sana au ina vumbi nyingi sana, unaweza ukapiga brake hivi ukaona labda brake za mbele zinakamata kuliko za nyuma. Kwa hiyo unaweza kuadjust unavyotaka wewe. Ukipeleka nyuma hiyo bias valve manake mbele itakamata zaidi, nyuma itakamata less. Kwa saa nyingine unaweza kaenda ukapa tu show ukapa side unavyotaka. Kwa hiyo una adjust yote hapa. Ukiipa tu hapa brake za mbele zitakamata less, za nyuma zitakamata. Ina maana unapata ile mserereko ile pop. Yes, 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 yes.
Mserereko hivyo turning Na unapo sasa kwenda kwenye mashindano, kwa mfano njia ambayo inakuwa na mchanga kidogo, gari yako pia inatakiwa iwe vipi sasa?
Ndio.
Maana hapo kuna njia zingine zinakuwa na mchanga mwingi, zingine zinakuwa na maji mengi pengine.
Ndio hiyo. Ndio hiyo gari kama nimesema niko tofauti na magari mengine. Hiyo gari sisi kabla kila mashindano kuna port hapa ya USB iko hapa ambayo tuna connect kwenye kompyuta yetu. Tukisha connect kwenye kompyuta yetu, alafu tunachofanya hiyo ile laptop inaingia kwenye ECU yetu hapa. Hii ambayo ni ECU. Unaona? Kwa hapa inakupa data yote ya gari iko vipi. Kwa unaweza uka set speed zako za gari unavyotaka, inategemea na section unayoenda. Kwa mfano kuna section yenye tope nyingi sana, najua mimi gari itanitoa kila ninavyoenda. Kuna gravels au kuna tuseme tuanze na tope. Matope tukienda matope mengine unaweza ukaendesha, hii ni four wheel drive, lakini unaona gari ina swing hivi. Sasa inapo swing unatakiwa ilock gari yako.
Unapo lock gari kuna diff control hapa ambao unaweza ka lock diff yako, but gari unaweza ka lock diff yako lakini gari isi perform unavyotaka wewe. Kwa tunachokuja kufanya hapa, tunaingiza sisi laptop yetu hapa, afu tunaiprogram kila wheel. Ina maana tairi hii nikibadilisha, kwa mfano nitakuonyesha hapo. Unaona hapa? Hapa mode iko open. Sawa. Sasa ninapoibadilisha gari na ilock hapa. Ina maana hapa nimelock wheel zangu zote mbili. Nikishuka chini hapa nimeweka MDC4. Ina maana hizi sasa ni setting ambayo natakiwa mimi niendeshe, kwa magari yangu itaendeshwa diff ilock kwa tightness ngapi ili gari isinitoke.
Okay. Isikutoke, sawa sawa.
Unakuja tatu, unakuja mbili, unakuja moja, unakuja open. Open maana diff yako iko open.
Open.
Sasa unajua kwa mfano nikiingia kwenye matope, mimi naifanya pre-setting. Kwa hiyo naweza nikapandisha juu nikaiset hapa kwenye MDC3. Nikaset labda hii left speed yangu inategemea na corners ziko vipi. Sasa unapofanya reki tunaangalia okay, hapa hii njia hii section hii ina kushoto nyingi sana au zina right nyingi sana. Kwa mimi naweza nika set wheel yangu i perform inavyotaka on that particular day. Sasa inawezekana tukaingia leo mvua ikanyesha, kesho asubuhi jua limekuja, ina maana calculations zako zimekuwa opposite.
Tofauti.
So what you do, tunarudi tena kwenye section yetu ya pili. Kwa tunaiset gari ni kama simu yako una set kwenye
Ukitaka kupiga picha kwa mfano kama kuna mwanga mkubwa ama ukiwa kwenye mvua.
au kuna nini, yes, kuna ndo unaiset gari yako.
Aha.
Set for that particular terrain. Ikitokea tu unaweka setting yako unaenda.
Sawa sawa.
Kwa hiyo ina vitu vingi sana ambayo boost yako hii hapa inaonyesha ni ngapi, fuel level yako, temperature, nini, fully electronic.
Viti hivi viwili ni tofauti kidogo, cha huyu navigator ama msoma ramani na wewe.
Ndio. Ndio.
Ukikaa hapa kidogo kuona kule mbele huwezi kuona vizuri.
Ndio navigator hii, as nimekwambia hii gari ndio sisi kwenye mashindano ya magari haya driver, sisi kama driver, kwa mfano mimi kama mimi driver au wengine madriver wenzangu, sisi tunaendesha tu, lakini in reality tunaendeshwa, sio kama tunaendesha, tunaendeshwa. Navigator ni mtu ambaye anasoma ramani zote, kwa njia yote ambayo unaona mbele ni navigator ambaye anakupeleka. Yeye anazo notes yake. Wewe cha kufanya wewe unaendesha gari tu. Ina maana yeye anakicall unapoendesha gari anakucall, okay sawa, hapa ni mita 200. Kwa hiyo kuna halda hapa, yeye anatumia hiyo halda hapa. Ana set mita tukishakata kona tu ana set hapa kwamba hapa bana tayari mimi nimepata mita 100. Kwa anaanza kwamba haya hiyo stretch ya mita 100. Ina maana akishakupa call stretch mita 100, mimi kama mimi driver nitaipush mpaka mita 100, tuseme mita 90. Ile mita 10 naiacha mimi kwa ajili ya braking. Kwa ikifika mita 90 tu yeye ananiambia bana haya kuna kushoto. Kwa mimi natakiwa kwenye from 90 meters ni set gari yangu ili nipate ile turn ya kushoto. Kwa kiufupi yeye ndiye anatuendesha sisi.
Mtazamaji wa TBC utakubaliana na mimi kwamba madereva wengi wanapenda kukimbiza gari na wengi wanatamani hasa wanapokuwa wanakimbia basi waone spidi ile 200, 220, zipo gari mpaka za spidi 300. Mtu anataka amalize kile, wanasema afute kile kibao cha spidi 300. Altaf, wewe nikiangalia kwa gari yako hapa sioni speedometer ile.
Speedometer ipo, sio kwamba ioni, sema imefunikwa.
Lakini imefunikwa.
Unaona hii hapa speedometer, kuna stika nyeusi ambayo imefunikwa hii hapa. Kwa mimi huwa kawaida nilivyochukua hiyo gari nilifunika hiyo speedometer yangu.
Sawa sawa. Kwa nini?
Yeah. Unajua kama nilivyokuambia, nilivyoanza mashindano ya kwanza, nilivyoingia nilipanic sana. Alafu ukipanic manake you don't perform. Ukiwa na uoga huta perform, ukiwa na stress huwezi kuperform. So mmoja wapo ya stress mtu kuja, ukiangalia speed yako unayotembea wala uko kwenye mashindano, unaweza ukaendesha uka concentrate mbele na gia zako, lakini wewe ni binadamu, lazima jicho moja lazima itafall kwamba uangalie, je, unatembea kilomita ngapi kwa saa. Ukiona tu kwa mfano kwangu mimi nikiona mimi natembea kilomita 110 au 150 kwa saa moja, mimi tayari yani automatically ile reflex yangu mimi ni panic. Kwa pale pale immediately mkono wa mguu wangu utaenda kwenye brake, ina maana napoteza zile sekunde. Kwa tukaamua na nimelearn kwa professionals wote ambao wana perform, wote wanachofanya wao wanafunga hizi, wanafunika dashboard yao ili wasione speed wanatembea. Na alhamdulillah baada ya kufanya hiyo performance yangu imeimprove sana. Yani imeimprove sana. Yani uoga umenitoka Naweza nikaenda kwa kona nayotaka mimi, alafu nikapiga brake kwa kona ambayo nimefika pale kwa speed nataka mimi, lakini huwa nikiangalia hapa, basi mimi naanza ku brake huko nyuma wakati kona bado iko mbali huko.
Sawa sawa.
Yeah.
Katika rali ambazo umeshiriki zote hizi, ipi ambayo umesema kwamba wewe mwenyewe ulijiona kwamba hii nimeperform kwenye kiwango changu kikubwa?
Ndio. Okay, rally ambayo nimeperform ilikuwa ya Oryx ARC ya Ubena. Tulicheza vizuri sana, ambayo ilichukua position ya pili.
Ambayo ulikamata nafasi ya pili ya.
Then pia tulicheza Iringa. Iringa naye tumeperform vizuri sana kwa sababu ilikuwa porini shambani pale, na nilichezaga na Evo 9 mara kwanza, sikuweza kuperform, lakini na gari hii nimeperform vizuri sana. Nimecheza Arusha, Monduli huko juu, mwaka jana, ilikuwa mwishoni mwaka jana. Kwa hiyo nimecheza section zote, tuseme nimecheza section ya mchanga, nimecheza section ya mawe, nimecheza section ya gravel. So kila rally tunavyocheza tunazidi kuperform vizuri, na kila rally tuliocheza mpaka sasa hivi barabara ziko tofauti, kwa tunajifunza gari, jinsi ya kuiset gari, jinsi ya kuiperform na gari. Kwa kila mashindano kwetu sisi ni fundisho mpya.
Ni sehemu ya kujifunza wewe.
Yes.
Na yapi ambayo wewe kwako ilikusumbua hasa? Rali ambayo kwako ilikuwa ngumu sana ipi?
Rally ambayo na gari hii au
Na gari yote ile.
ilikuwa ile gari yangu ya kwanza kabisa Evo 7 ambayo nilianza nayo mwanzoni mwanzoni.
Mwanzoni mwanzoni kabisa.
Ile gari bana ilinisumbua sana. Unajua ile gari ilitembea kwa mikononi kwa watu wengi sana. Then nilivyoanza mimi kutumia, okay, sawa sawa, nilikuwa si push kwa sababu nilikuwa na uoga, but same time nilikuwa napata tatizo la temperature sana. Gari ilikuwa napata moto sana. Mpaka nikacheza 2018 nilicheza Ubena, nakumbuka nilibomoa engine yote. Nilikanga engine. Nilimaliza rally, I think nilitoka position ya 12. Lakini naingia ile section ya mwisho, naingia TC pale, engine nayo ilikwisha kabisa. Lakini ilikuwa na aim kwamba nilikuwa nilijipanga kwamba sawa, hata kama ikifa, kwa sababu tayari tulikuwa na gari nyingine kwenye pipeline ilikuwa nakuja. Kwa tukapush, kwa sababu tungesema tu retire then ingekuwa ngumu sana, yani efforts yote ingeondoka. Kwa hiyo lakini Mungu amesaidia, tumemaliza ile ARC ya Oryx ya 2018 na tumechukua position ya 12 na hisi na gari kafa hapa hapa. So that was one of the toughest rally ambayo tulianza sisi.
Nje ya nchi ushawahi kushiriki mashindano
Nje ya nchi hapana, kwa sababu nilitaka kuzoea hiyo gari kwanza vizuri, na sasa hivi ni mwaka wa pili hii gari imenikaa sasa hivi mkononi, namshukuru Mungu. Plus na navigator pia, nilivyokuambia kwamba ukiwa na navigator yako mmoja, calls yako na driving skills yako pia ina improve, jinsi anavyokupa wito kwamba okay, twende. Muhimu ile communication imeshoka vizuri, na gari pia sasa hivi imeanza kukaa mkononi. Kwa mwaka huu tuna plan kwenda WRC ambayo itakuwa Kenya, waki host WRC Kenya
ambayo ni mashindano ya mbio za magari ya dunia hayo?
ya dunia, yes. Na gari yetu uzuri ina qualify kwenda kwenye mashindano kwa sababu ni gari ya teknolojia mpya, ina all new technologies, ina tanki ambayo sio tanki ya kawaida, ni competition fuel tank ambayo ni hapo unaiona hapa. Yeah. Ni competition fuel tank. Kwa hiyo gari yetu ina qualify for the WRC.
Yale mashindano mengine ambayo huwa tunayaona sana kwenye TV zetu, television zetu ya Formula 1, Dakar Rally, sijui haya. Haya wewe kama wewe unaweza kaingia pia kwenye mashindano kama haya?
Na gari hii hapana.
Sio gari hii.
Lakini yes, nikipata Formula 1 siwezi.
Formula 1 huwezi kuingia.
Formula 1 kwanza ni driving skills tofauti kabisa. Yeah, yani mtu ambaye anaendesha Formula 1 na umwambie aendeshe gari za dirt, gari hizi za vumbi hizi ni vitu viwili tofauti kabisa.
Haiwezekani.
Ni sawa sana rubani wa ndege na dokta wa binadamu. Yani ni qualification mbili tofauti kabisa.
Tofauti kabisa, sawa sawa.
Yeah, lakini Dakar Rally inafanana kwa sababu Dakar Rally unaendesha kwenye jangwa. Wewe unapewa location yako, unapewa GPS yako, unatakiwa uendeshe tu. Ni time ambayo unatakiwa ulimit. Plus hizi gari hazifai. Kwa hiyo unatakiwa una gari 4x4 ambayo iko ground clearance yake iko juu kidogo, na yani magari pia ni special kwa sababu yanaendesha kwenye jangwa, kwa engine zake, cooling system yake pia ni special kwa sababu pale ni joto.
Juu juu zaidi.
Na engine pia inapopata moto na joto ikiwepo, ina maana temperature yako inapanda. So yani ni special gari ambayo yana cooling system kila sehemu kwenye engine ili kupoza engine.
Sawa sawa. Sawa sawa.
But Skills ile na hii more or less ni the same, unaweza ukasema, but ile ni inatakiwa na stamina, kwa sababu hiyo sio kama unavyopiga sisi, unapiga kilomita 30 section ya kwanza afu unaingia service.
Stamina kubwa zaidi.
Hapana, ile ukianza unatembea babu, unatembea kweli kweli. Unatakiwa na stamina kweli kweli.
Altaf, katika toka uanze mwaka 2000 mwishoni mwa mwaka 2018 kwenye haya mashindano, kipi cha ajabu ambacho ulikutana nacho kwenye rally?
Ndio. Kipi cha ajabu nilichoona
Ambacho ulichokiona kwenye nani?
kwenye upande wa rally au upande wa rally?
Kwenye upande wa rally.
Ni hiyo corona tu kidogo imetusumbua sumbua, lakini kwa mfano hiyo ya maradhi yangekuwa hayapo. Unajua sasa hivi kila sehemu washabiki wamekuwa wengi sana. Unajua kwa sasa hivi kwenye rally hizi Uganda wanaongoza kwenye mashabiki wengi sana.
Na mnapokutoka kwa mfano kwenda Bagamoyo, kwenda Ubena, wale mashabiki wanakuwa wengi, kwa pengine wengine wanasogea kabisa mpaka karibu na barabara ili waweze kushuhudia namna ambavyo wenyewe mnakimbia. Hii haikuongezei pressure unapokuwa pale?
Inakupa pressure kwa sababu unajua sisi ni binadamu wote, wao pia ni binadamu, na ninavyosema unavyoendesha gari unatakiwa uwe stress free kabisa unavyoendesha, sio unavyoendesha unakurupuka tu. Unaweza ukaendesha lakini mtu mwingine huwezi kumcontrol. Shabiki anaweza kaja, badala ya kukaa pale anakuja kabisa barabarani, anakuja anakuita, piga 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 piga, lakini sasa wewe pia ukimuona na yeye yuko pale, ina maana wewe ukipanic. Ni kwa mfano kwangu mimi nasema mimi huwa na panic haraka sana nikimwona mtu yuko pale, kwa sababu sijui atavuka au atabaki pale pale au atatoka au atafanya nini. Kwa automatically mimi najaribu kufanya nini, kupunguza, ambaye mimi tayari napunguza muda wangu wa kuendesha gari, umeelewa? Kwa sekunde zangu zinapungua kwa sababu ya yule ambaye ametoka barabarani. Lakini masalan angekuwa mbali na barabara, ina maana mimi ile barabara naweza nikaipiga kwa spidi zangu zote. Sasa hapa hizi changamoto huwa zinatokeaga nyingi sana. Kwa hiyo ndio maana tunakuwaga na spectators point ambao wanawekaga sehemu ili watu ambao wanakuja, washabiki wanapokuja kuspectate wakae sehemu fulani, na wanapewa sehemu nzuri ambayo wanaweza kaona gari inavyoserereka, inavyo drift, inavyofanya nini. Kwa hiyo hizi changamoto zipo ambayo hatuwezi kuepuka, huwezi kumcontrol kila mmoja.
Mtazamaji wa TBC, bila shaka kwa wewe ambaye ni mpenda magari, mpenda mbio za magari hizi, bila shaka Altaf atakuwa amekupa mengi zaidi kuhusiana na namna ambavyo basi unatakiwa kuwa katika hizi mbio za magari, kama magari yako unavyotakiwa iwe, lakini vile vile wewe mwenyewe kama dereva unatakiwa uweje hasa. Kufikia hapa tumefikia tamati ya kipindi hiki cha Jicho Viwanjani hii leo, ambapo tulikuwa na Altaf Munge. Yeye ni dereva wa mbio za magari hapa nchini, na mwezi ujao bila shaka mwezi wa 5 atakwenda kwa ajili ya mashindano ya mbio za magari kule mkoani Tanga. Na kwa wapenzi wa mbio hizi za magari, basi msikose kuweza kuangalia haya mashindano ya magari ya kule Tanga. Altaf, nikushukuru sana kwa kuchukua muda wako na tukutakie kila la heri katika mbio za magari.
Nashukuru sana. Asante sana. Asante sana, asante sana. Na karibuni Tanga. Mwezi ujao tukienda, karibuni.
Asante sana. Haya, mimi ni Ahmed Salum, asante na hadi wakati mwingine, kwa heri.
Nashika adabu sasa hivi.